Nayo huyo msikilizaji anaitwa Bien, ngoma ikiendelea kufyeka hanga papa hapa ndani ya Nibs FM Magics Entertainment hewani. Tunaendelea kusukuma gurudumu la entertainment tukiwa na Voke Equalizer.
Ya bana, kama kawaida unaniita Voke Equalizer, ukipenda the Duke of Meroma, pia unaweza niita Kelvin Munguru, ni jina langu pale. Tuko hapa kwenye Magics Entertainment kuhakikisha kwamba tunakupa raha na tunahakikisha kwamba unainyonya Kadiri ambavyo uwezo wako unatoshana.
Burudani. Jamani.
Yaani unainyonya mpaka mwisho.
Na kama kuna msanii naaminia hapa nchini Kenya sasa hii ni Bien.
Kipara mwanangu.
Unajua hata Kipara sasa hii akiachilia anything, hata kama ni nini, itakuwa ni story.
Eh? Yaani Vincent Osami wanasema hivi kwamba siku yako ikiwa imefika hakuna mtu ambaye atakuja azuie.
Hakuna.
Maanake uliangalia Bien wakati ambapo walikuwa pale kwenye Sauti Sol. Ni sawa walikuwa wakali.
Walikuwa wakali.
Lakini ile wakati ambapo wametengana pale sasa ikawa kila mtu anapiga shughuli yake mwenyewe pale. Ona Bien sasa akashika ule mwelekeo wake mwanangu. Mpaka Diamond mwenyewe. Diamond mwenyewe hajaipiga collab na Mkenya.
Lakini sasa wameachilia.
Lakini sasa hivi Mwanangu ameona nyota pale kwa Kipara.
Na pale kwa Kipara.
Tena nasema Kipara kinang'aa zaidi ya nyota.
Yaani kama hata sasa hivi akiachilia nini itakuwa ni story.
Ni hit. It's a banger.
Banger.
Mzee.
Man, talent ya mtu ni talent, msikilizaji.
Yaani Yaani unajua wanasema Bien lazima ukipiga na yeye kazi lazima akuoutshine. Unaona?
Lazima iwe ni nani.
iwe ni nani, Iwe ni Diamond, iwe ni Simba, iwe ni nani umepiga naye umefanya naye kazi, lazima atakuoutshine pale. Lakini hii ngoma yao sijui mbona haikuenda vile. Kuna hii ngoma ya Katam haikuguza sasa.
Hii ya
Unajua walitoa wakati mbaya.
Unajua kama kuna kitu zinakuanga fiti ni timing.
Ni timing. Maanake ile wakati ambapo walitoa ni ile wakati ambapo kulikuwa na maandamano yale ya Gen Z. Unajua watu wengi sasa wa Kenya sana ndio wako pale kwenye mitandao ya kijamii. Na walikuwa pale sasa wanafuatilia maandamano sasa. Unaona? Sasa akaiachilia na leo tena kuna maandamano. Hebu niambie sasa wa Kenya sisi tuna concentrate na Kenya, tunajenga nchi huku, sisi tuko very patriotic to our country. Tuna nani huku mnatupatia ngoma. Unaona? Ingekuwa ametoa wakati ambapo hakuna maandamano kama hii wiki ama hii wiki ijayo ama siku nyingine ambapo hakuna maandamano, Ah, mwanangu.
Kitu inaenda. Kinaenda.
Yaani ungekuwa unatembea kila mahali unasikia tu ati na huyu ni Mkenya. Ah, sauti sina.
Sauti.
Nishasarenda.
Lakini tunawaambia, tunawatangazia. Tunawapa burudani. Kuna mtu hapa ameniambia, Vinny, ni maskini tu anaogopanga kuambia rafiki yake, I love you.
Walai. Wanaume pale unapatana pale hata kwenye wale wachezaji wakubwa tunatazama pale kwenye michezo ya mpira pale. Na pale mpige busu mwenzake pale, mpigeagi mwambie wewe mzuri, fanya kazi nzuri, I love you nini nini. Lakini kwetu sisi wa Afrika
kwanza hapa Kenya, acha tu nikwambie ndugu yangu, Voke Equalizer, I love you. Itaenda viral.
Haki ya Mungu Vincent. Isikuwa unani Vincent yote
Ni mtu ameniambia hivyo.
Mimi hapana.
Nimejaribu.
You don't love me.
Lakini Oga.
Oga. You don't love me.
Tunakutambua. Wanasemanga ni maskini tu ambaye anasikianga vibaya ama anasikia ni weird.
Akiambiwa I love you.
Kuambia rafiki yake I love you ama utapata pale hivyo wanaambiana wanamisiana. Lakini hapo ndo kuna matatizo.
Sasa Vincent, Sasa Kilonzo. Imagine umepatana na mimi pale asubuhi, mimi nimeroka pale kwangu, nimeoga vizuri, dume pale. Kapiga suti yangu pale, pamba yangu safi, na kuja pale naenda kazini, pata nayo nikwambie mwanangu, nimekumisi sana. I love you bro.
Lakini
utaichukulia vipi wewe?
Unajua
Utaichukulia vipi?
Kwanza
Producer Humphrey. Sema pale, napatana nawe asubuhi pale nikakwambia, hey bro, I love you. You look very amazing.
Kwanza unafaa kupelekwa guidance and counseling.
Jamaa anataka kupelekwa pale conference. Juu amesema I love you hapa Kenya. Msikilizaji, do you think it is right for a man to say I love you ama kusema I miss you?
Kwangu Vincent, Acha mimi niseme, mi sioni ubaya wowote.
Kwangu tiaje?
Sioni ubaya wowote. Ukimwambia pale mwenzako pale I love you bro, good, Kazi yako unaipiga safi pale kama wewe Vincent, Pale wakati ambapo kwenye pale nyuma ya microphone pale, talanta unayo.
Manzi. Yes. Talanta.
Kwa hivyo sasa niambie Vincent, mbona mimi nisiambie na nisiseme napenda kazi yako? I love your work and I love you bro.
I love you too ndugu yangu.
Nashukuru sana mwanangu yani.
No, imagine uko pale Equalizer. Mtu amekwambia tu I love you. Na unajua siku hizi wanakuangalia ile mentality kwa akili, uko na laptop na ring light kwa nyumba.
Haki ya Mungu.
Tushajua kazi yako.
Kwanza mtu akikwambia pale I love you, kama ni mwanaume mwenzako akwambia I love you, ikiwa ni mtu ambaye anajua mnajuana na yeye, anajua kazi yako ile ambayo anafanya, unaona? Lakini sasa upatane na mwanaume hata hujai muona, So, unajua sisi kama madume, wakati ambao tumetoka pale kwenye barabara zetu, unapatana na kina dada pale, unazungumza nao, amwambia mambo vipi, hujai muona tena.
aanze kuleta za ovyo. Hujai muona tena, lakini ushaanza kufungua roho.
Ushaanza kufungua roho pale, mwambie unakaa vizuri, wewe ni mzuri, kwa sababu ile ndio imekubalika kulingana na mila zetu, mila za Kiafrika, na tena pia sisi wa Kristu.
Aje sasa.
Pale kwenye maandiko matakatifu utapata ndoa ni kati ya mume na mke, mwanaume na mwanamke, sio mwanaume kwa mwanaume. Kwa hivyo wakati utapatana na mtu ambaye hajai kuona tena, eti Vincent umepata pale, nimeanza kublush mimi kama mwanaume.
Aje sasa. Kwanza hiyo nguvu inatoka wapi?
Vincent, Vincent.
Imagine sasa mimi nakwambia ndugu yangu unakaa fiti, unaanza kusi aje sasa mwanaume mzima.
Tuache hizo.
Tuache hizo.
Tuache hizo.
Lakini kwa professionals tunaelewa. Kama ni tajiri.
Tunaelewa Hata kwa matajiri Vincent, Unajua kuna haya mambo ambayo yana trend pale kwenye mitandao ya kijamii.
Unajua?
Unapata kwenye social media, unapata viongozi wakubwa, unapata kuna zile rumors zinatembea kwamba sijui yeye alikuwa anafanya hivi, sijui huyu MC nani, kapatana sijui na gavana wa wapi, sijui eti huyo gavana, sijui yeye eti yeye ni gay. Unaona, eti alikuwa amemfanyia kitu gani pale. Unaona hizi vitu bado ziko hata kwa watu wakubwa ambao tunaangalia pale.
Bado ziko.
Ziko.
Na ukisikiza story zao sana, wangu unasikia pale hivyo au watu au wenye umesema wanasemanga wale ma MP ama zile wale political leaders ndio wanasukuanga sana pale kwenye DM zao.
Kweli.
Wakitoa hela nyingi sana. Kuanzia mita kwenda mbele.
Lakini mimi husema ni shetani.
Shetani.
It's a demonic. Siwezi sema ni hali ya kawaida.
Si hali ya kawaida ile.
Ile yani hata ukiangalia wewe mwenyewe utashangaa Vincent, eti mimi mwanaume nimepata nawe nimekuangalia toka juu mpaka chini utosini. Kuangalia hivi kisha napandisha.
Hadi unaanza kuuma vidole. Aje sasa. Hiyo ndio hiyo ndio ile unasikianga Mkamba anaikemea.
Acha ushetani wewe. Kabisa.
Unasikia akisema ninaokemea shetani ya Yesu Kristo.
Kama ndivyo mnakemea hivyo nisikemewa na Mkamba.
Hiyo unasikia tunaikemea. Ninaokemea shetani ya Yesu Kristo.
Kama hivyo ndo Mungu saidia nisikemewa na Mkamba.
Akikukemea unaenda na nyota yako.
Haki ya Mungu.
Imagine sasa Equalizer. Kuna mzee pale hivyo. Pale wanaume pale kwa society. Ukiwa mdogo, jamaa fulani alikuwa ni, unajua hii weekend nimeinteract na watu wengi sana. Alikuwa ananiambia Vinny, kitambo kidogo nikiwa mdogo, kuna siku nishaambia babangu anibuy Oxford set, akaniambia hana, na nilikuwa nadhania ni kawaida. Lakini venye maisha ilinigonga after campus, nilikosa mbao. Lakini sasa ndo naelewa venye kama hakuwa nayo kweli.
Walai.
So tunasema big up to all fathers pale nje.
Kweli.
Wenye wana struggle. All men pale outside.
Yani walai, Wale wanaume ambao wako pale nje na wanajituma kuhakikisha familia zao zinakaa vizuri.
responsible men, everybody. Manze.
Wani tuwape tu maua yao wangali hai. Manake unaona pale mwanaume ameroka pale asubuhi, mwanangu yumeacha pale nyumbani, ameacha watoto watano. Bibi yuko pale, bibi anataka mavazi, watoto wanataka mavazi, Watoto wanataka karo ya shule pale.
Watoto wanataka school fees. Kuna mahitaji yako kama mwanaume.
Mahitaji yako kama mwanaume unahitaji, ukipata na wanaume wenzako pale mpige moja mbili tatu ndio uende pale kwa nyumba.
Bana.
Unaona? Hizo vitu zote mwanaume wote wanamwangalia. Acha na familia yako mwenyewe, wazazi wako.
Wazazi wako bado wanakutegemea.
Bado wanakuangalia pale wewe kama mwanaume. Ukiangalia tena community wote wanakutazama, kuna michango.
Inakutegemea. Kila mtu
Maana sijui kuna jamani mgonjwa pale unahitajika utoe hela pale.
Umeongezewa WhatsApp group ya harusi fulani.
Umeongezewa WhatsApp group pale. Kuna mchango wa mwanafunzi wa masomo pale anahitaji mchango wako pale. Yaani hizi vitu zote unataka pia tena uimprove maisha yako, usiishi yale maisha ambayo umeishi kutoka utotoni. Maanake kila mwanaume huwa anapenda kuona maisha yake yakiendelea kuwa Angalau kuna ile progress ambayo tunaona sisi wenyewe.
kila mtu akiprogress.
Vincent, kwa wale wanaume wote ambao wanatusikiliza na wanatazama kwenye mitandao yetu ya kijamii, haki ya Mungu tuwapatie moyo yao wangali hai. Kama wewe ni mwanaume na unapambana, unajua uko responsible kwa ajili ya familia yako, maua yako tunakupa ungali hai.
na unapambana, Manze, big up sana.
Lakini Vincent, kuna kitu moja umetaja, kitu moja kikanijia kwenye akili.
yes, Nini hicho?
Umetaja pale Oxford set.
Oxford set.
Na ile set ingine vya iPhone. Na hii simu ya kawaida ndo zilianza pale primary school.
Oxford na geometrical
Na geometrical set.
Zilikuwa zile Oxford na mathematical set.
Na Mathematical set.
Kale ka red na ile ya blue.
Na ile ya blue.
Kuna ile ingine ilikuja transparent. Hapo ndo vita ilianza ya Android na Samsung.
Na Samsung.
Na iPhone.
iPhone na Android ndo vita ilianza pale sasa.
Vita ilianza kitambo. Sasa hivi wanatupiga, hatuna type C.
Mwanangu. Bwana msikilizaji, wakumbusha ni ndani ya Nibs FM, mpango mzima ni Magics Entertainment ukiwa na Mivoke Equalizer.
Yes, alongside Vinny Presenter Vinny pale hivyo kwenye mitandao ya kijamii wanatupata pale hivyo YouTube, in all social media platform. Ni Presenter Vinny, kwako wanakupataje, Equalizer?
Bila shaka kwenye mitandao yangu ya kijamii, Facebook wananipata pale @VokeEqualizer, TikTok Equalizer KE Media, YouTube Equalizer KE Media. Pale fika pale, bonyeza pale subscribe, piga like yako moja safi pale, tena piga comment yako, tutakuwa tukisoma hapa hewani mbashara. Na kwa wale ambao pia wanataka kutupigia simu kupitia nambari yetu ya simu, watupigie simu kupitia 0710650873 ama tutumie ujumbe mfupi pale kwenye SMS 33311.
Nao Equalizer, kila mtu kwa hii maisha anakuanga na ile situation yake ambayo anasikianga kweli, this was my lowest moment.
Bana Walai tena.
Unapata pale hivyo wengine ni juu ya tarmacking, poverty, life imekuwa tough.
Kweli.
Kuna wale job seeking, umeenda pale, umepeleka CV zako, unaambiwa we will call you.
Haki ya Mungu.
Situations zingine zinakuanga mbaya sana, msikilizaji.
Yaani kama kuna kitu inaumiza roho, Vincent.
Yes sir.
Umeruka pale asubuhi, umepiga pamba yako safi, suti yako pale na shati ya white Nyeupe pepepe, wanasema like white like a snow.
nyeupe pepe. Yes.
Unapata pale mwanangu, umetokea pale, piga marashi yako pale yanavutia.
Ya karafuu.
Umeingia pale, umeketi pale kwenye panel,
umetulia na mabosi.
Kwanza wanakutazama hivi.
A moment of silence.
Unasikia kwanza, introduce yourself. My name is Kelvin Monene, or you can call me Voke Equalizer. Tell us, what can you do?
What can you do? Hapo ndo unasikianga kimaji kimeanguka huko.
Nakwambia unaanza kusweat.
Ushasimama hivi.
Jasho.
Ushasimama hivi. What is your name? Kelvin Munene Muguru.
Kwanza watafiti wanasema anza na kusema my name is Kelvin Monene. Wanakuangalia hivi. Tuseme kwa mfano kampuni ni ya uandishi wa habari pale.
Jamani.
Ambiwa introduce yourself.
Ushapiga intro.
Ushapiga jina pale. Kisha mwanangu unaambiwa sasa tell us what can you do.
Unaanza historia.
I graduated last year in the year 2020, 2024 as a journalist and I'm a professional in writing and reading news in both Kiswahili and English. Mwanangu pale.
Zile ni moments za life.
Mwanangu wanakuangalia na macho yote mawili pale.
Imagine umetulia pale.
Yaani ile content ambayo ulikuwa umepanga hapa kwa akili yote ina evaporate.
Ina evaporate. Kwanza unasikia maji kinaanguka huko kwa tumbo.
Wasikia roho inapiga roho wanatuambia inapiga mara 72.
Ishafika 78.
Isha 78.
78. Na ushtuki.
Ishapiga, ishafika tu. Hiyo moment mimi wanaona kama hata huwa inafika 100.
Inaweza fika 100.
Maana unasikia tu ni hapa tu tu. What will happen next?
What will happen next? Je, watanipa kazi?
Tu, tu. Will they consider me?
Ama wataniambia will call you?
Ama wataniambia we will call you.
Kuna wengine pale.
Na hakuna kitu mbaya.
Kama nini?
Kama kuambiwa we will call you.
Tuko wakubwa jamani.
Niambie, papa hapa Tumalizane papa hapa.
Niambie mapema. Imagine umefika pale hivyo ushaambiwa will call you. Kila siku ukiamka unaingia kwa email hakuna kitu.
Hamna kitu pale.
Simu hakuna mtu anakupigia. Lakini pale walisema we will call you. Ushafika pale ushasema jina zako.
Tutakupigia simu. Mwanangu pale sasa, maajabu ile wiki simu zote huwa zinapigwa.
What can you do?
Ikikriza tu ikiwa hivi kwa mfuko.
Ni wao.
Angalia pale kwanza, uko na namba haina jina, si mtu ambaye alikuwa kwenye contact list yako pale. Haki ya Mungu, mashallah Mungu. Kabla niitike, acha tu iwe ni wao. Mwanangu ukipiga pale unasikia Munene yene ndiraromba namba ndakuringira ndomera kirangi ndomera igana kana 50.
Iwe ni wao.
Sasa
Na uko pale ushaambiwa will call you.
We will call you.
Na ulikuwa unadhania ni ya kazi. Maybe pale hivyo wamekubali karatasi zako.
Acha tu tuseme hata wale watu ambao huwa wanatupiga interview pale kwenye panel za kazi pale, wale machifu wakubwa pale wa makampuni, tukifika pale tafadhali, kuliko ile tu kutuwekea tu, Tupangeni tu mapema, niambie kusema tu kweli, kwa sasa hivi hamna kazi.
Tupangeni. Hivyo ndo iko.
Manake kuna hii quality na hii na hii, go and then improve on this, and then if there will be any other opportunity, we will call you or we will inform you. Instead of telling us that yes, you have all the qualities that you are looking for, but we will call you.
but Tutakuita baadaye.
Tutakuita baadaye pale.
Hiyo ndo moja ya vitu ambazo zinakuanga lost moments of life.
Haki ya Mungu.
Kuna wengine pale hivyo ni wagonjwa.
Lakini acha tuseme tu kwetu mtu kama mimi huwa najiaminia pale. Maanake sijaenda mara moja, nimeenda mara mingi pale. Unaenda tu unaambiwa pale tutakupigia, tutazungumza na wewe. Na kusema kweli kuna wale ambao wanapiga simu.
Kuna wale wanaweza kupigia simu.
Kuna wale ambao wanapiga simu, ende pale mpige negotiation. Lakini sasa kuna kitu moja ambayo watu wengi huwa hushindwa kufanya sasa wakati ambapo mpigiwa simu pale umeambiwa kuja pale sasa tu negotiate kazi sasa. Pale ndo watu wengi huwa wanatupa sasa. Na hiyo ni kitu ambayo hiyo siku ingine tukija hapa, tutakuwa tukiwafunza wasikilizaji.
Tutaizungumzia.
Ile siku ambayo umeambiwa sasa kuja umepata kazi, usiende uchome. Na watu huchoma sana hapa kwa swala nzima la mihela.
La mihela. Napata pale mtu anaogopa kusema.
Ogopa kusema pale.
Skills zako venye zinaweza lipa.
Venye zinaweza lipa pale.
Unashindwa utaanza wapi?
Ama wengi wanaenda pale wanasema mimi kulingana na kazi yangu mimi nataka 300,000, 300,000.
Na mwenyewe kampuni yenyewe.
Kampuni yenyewe mwenyewe yule ambaye anakupiga interview pale
anakuja na public na PSV.
Analipa 30.
Na anakuja na PSV.
Na anakuja na PSV.
Unajua wanasemanga ukiingia kwa hotel, kwa hizo kazi zenye unataka unafanyiwa interview, kitu cha kwanza unaangalia ni parking.
True. Kweli iko na nini?
Parking iko na nini?
Iko na nini?
Ukifika pale upate parking kuna ma V8, kuna mabase hapo.
Usiogope kuitisha mzigo mzito.
Usiogope.
Sema nataka hiki na hiki.
Nataka hiki na hiki na hiki.
Lakini walituambia kwa njia ambayo ni professional. Ukienda pale wewe usiende useme unataka kulipwa hivi. Sema tu kazi yangu mimi kulingana na ambavyo najiamini na kazi ambayo naipiga. I'm worth it.
Na kulingana na strategy za kampuni. I'm worth it.
I'm worth it.
Now did you know?
Huh?
Did you know?
Nipe story.
Did you know that people born in February, tuseme wazaliwa mwezi wa pili, tarehe 2 mwezi wa pili, wanakuanga lucky kwa maisha.
Tunasemaje? Hebu rudia tena. Maanake ni kama sijasikia mwezi wangu.
Watu wenye unajua wanatufanyanga saa ingine sisi tukawa ni kama tulikuja duniani kuota jua. Nao wanasemanga wenye walizaliwa mwezi wa pili tarehe 2 na ni second born wanakuanga na bahati kwenye maisha.
Tarehe 2
Mwezi wa pili tarehe 2 na ni second born. Yaani maisha yao yote ni 2 2 2. Na bibi wabahatike kuoa wawili.
Na watakuwa wa pili kwenye maisha.
No.
Watakuwa namba 2.
Watakuwa namba 2. Lakini acha tuguzie first born kidogo. Unapata pale wanakuanga wamepewa majukumu kibao. Kwangu mimi sio first born. Mimi ndo niliwafungia chapter. Lakini tunashukuru. Maybe upande wa kwako kama uko na experience. Je, yeah, ma first born kwa familia wanatreat yangu aje?
Yaani mimi mwanangu, kitu ambacho mimi naweza nikasema pale first born. Mimi nikizungumza kama first born, kitu cha kwanza, lazima chuma inolewe vizuri.
You must lead others by example.
You are the head. In case your father is not there, God forbid, wewe ndio utabaki kuongoza ile familia.
True.
Kwa hivyo ndo sababu ile wakati ambapo ukiwa pale kwenye familia, babako pale hatahakikisha kwamba anakunoa.
Anakunoa na
Utapigwa makali.
Lazima ukue kioo, kielekezo kizuri sana.
Lazima utafunzwa pale jinsi ya kuhunt. Eh? Jinsi ya kutafuta pesa, jinsi ya hata kama mzazi ana pesa, lazima akukaushie. Maanake hataki, unajua, ukiwa first born pale, wewe ndo kichwa, wewe ndo tegemeo pale. Tuseme kwa mfano baba ameenda kutembea. Sasa umebaki pale kwa familia. Unataka uniambia pale kwa mfano zile familia zetu za kule kijijini, kule mjini.
Kule mjini.
Kule ni kijijini.
Ni kijijini.
Unapata kule kuna wale mifugo, kuna ng'ombe, kuna mbuzi kule, kuna vitu mingi, kuna kuku.
Na wanuna wako bado wanataka kuoshwa.
Na wote wanataka kuoshwa pale. Zile mifugo wanataka kupelekwa malishoni.
Unaona?
Kwanza hakuna
vitu mingi zinahitaji kushughulikiwa pale.
Na wewe ndio first Kwanza hakuna kitu inanikumbusha inakuanga mbaya kama kuwajua mifugo pale.
Na wewe ndio first born. Kweli.
Alafu makosa ifanyike.
Haki ya Mungu.
Jamani,
Jioni utakipata pale.
Kile kinaitwa kichapo cha mbwa kuingia msikitini jamani.
Haki ya Mungu.
Alafu usikie tu jirani mwenye umelisha kwake.
Nashukuru sana babangu. Babangu kama unanisikiliza, anaitwa Joshua Munguru. Ananisikiliza pale. Yaani namshukuru sana huyo mzee Vincent. Alinifanya mimi nikawa kijana ambaye unaona hapa. Kijana ambaye yuko tayari kuchukua majukumu ya jamii yote ya Meru.
Ready for everything. Meru tuna represent.
Manake hakuniachilia.
Hakukuachilia.
Na tunasemaje? Yaani wanasema mimi ndo tegemeo la Meru.
Meru finest.
Nikianguka, Meru yote imeanguka.
Unasema ushaanza kuwa kioo cha jamii.
Yaani ushaanza kuwa kioo cha jamii pale.
Kulingana na venye mzae alikulea.
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Amewajalia uhai wazazi wangu pale, mama na baba wote wako hai. Siku ambayo nitafanikiwa, niko tayari kijana wenu pale Yaani kupambana na kuhakikisha yale maisha ambayo mlitamani kuishi.
kupambana.
Lakini mimi nikaja pale nikatokelezea, mkachukua majukumu yangu. Haki ya Mungu Vincent. Hata sijui mimi nitafanya nini kwa sababu ya wazazi wangu.
Uko tayari
kulipa gharama?
Sitasimama.
Hapo hakuna maovu.
Hakuna maovu hapo. Mungu asaidie, hakuna maovu, hakuna maovu.
Hakuna maovu hapo.
Lakini tutasimama.
Tutasimama na wao. Tutahakikisha yale maisha ambayo walitamani. Manake, unajua Vincent, mzazi anaweza kuwa pale, tuseme ako na zile 10,000.
Ako na zile
Amesema hizi 10,000 na nadai hata kwenda pale kwenye hoteli beach pale ni kunywa kachai, nitulie, nitulize mawazo.
Pia mimi niko na bibi yangu,
Kazi imenisumbua wiki, niko na bibi, nahitaji kuwachukua niwapeleke pale Diani.
Wakaenjoy maisha.
Wakaenjoy maisha pale. Lakini wewe ghafla bin vu, nampigia simu namwambia dadi, Nimekuwa mgonjwa.
nataka.
Zile pesa anakuwekea dakika hiyo hiyo.
Anakuwekea, hata hakuna kitu kingine anakuuliza.
Hakuulizi swali, anakuwekea mwanangu.
Anakuwekea.
Yaani mzazi, Vincent uko pale shuleni umeketi pale. Yaani mzazi alikuwa na pesa yake, alikuwa amepangia itumie na njia nyingine pale. Lakini ghafla bin vu, mara mwalimu amesema kuna pesa fulani inahitajika ya kitabu.
Ya kitabu.
Nitumie, hakuambii kitu.
Moja umetulia.
Moja kwa moja anaingia kwa simu pale anakuwekea.
Anakuwekea.
Wale vijana ambao wako mjini, haswa wale ambao wako campus. Dadi, nyumba nataka kulipa.
Sina. Nyumba nimefungiwa.
Hata haijafungwa lakini niko tayari kufungiwa. Ishafika wakati wa kulipa.
Anakutumia.
Moja kwa moja pale ile pesa, si kwamba ile pesa ilikuwa na kazi. Ile pesa ilikuwa na kazi yake. Lakini moja kwa moja pale anachukua, anaiweka pale, anakutumia. Si kwamba hawana majukumu, wana mambo mengi sana wanaweza wakafanya. Wanaweza enda kwa mahoteli makubwa pale wakajivijari pale.
Wakajienjoy.
Wakajisi. Tunaona familia kubwa kubwa tukiwaona kwa mitandao ya kijamii.
Wanaendelea kutesa.
Wanaendelea kutesa kule. Unaona? Lakini wewe kwa sababu ako na majukumu yako pale, amehakikisha kwamba Vincent hakuna kitu utakosa. Halafu niambie ufanikiwe ukose kuwakumbuka hao wazazi. Hata Mungu mwenyewe anakulaani.
Wa big up tukimalizia mzee.
Bana wazazi wangu, kama mnanitazama pale ama mnanisikiliza pale, najulikana pale kama Joshua Mnguru, mzee wa heshima sana, nampenda pale. Mamangu pale anajulikana kama Alice Muthoni pale, mama ambaye namuenzi siku zote, yani kimpigia simu nimwambie mama nataka tu 50.
sina, Anakutumia, unakiliza.
Ananiuliza kwanza, ananipigia pale asubuhi, ananiuliza mtoto wangu umekunywa chai?
Uko vipi?
Leo umekunywa chai ya aina gani? Ya pale nimekunywa chai rangi.
Kama ni
Mbona ukakunywa chai rangi na hujanipigia simu?
Hali ya jakaya.
Chukua kamia nimekuwekea. Nakwambia ile mia inaleta shangwe hapa rohoni. Yaani ile mia ambayo unatumiwa na mamako pale Vincent, inabadilisha hata jinsi ambavyo damu yako inatembea kwenye mwili.
Sijui kama ushajua, kuna kuanga na ile pesa ya mzazi wa kiume kama baba na ya mama.
Na ya mama.
Ya mzazi wa kiume inakuanga tofauti sana.
Tofauti sana.
Sana.
Ile ina mazungumzo.
Ile ina mazungumzo.
Lakini ya mama kidogo.
Lakini ya mama Kidogo.
Lakini inaguza maisha yako.
Sana.
Yaani ikiweko pale Vincent, hata kama ni 50 amekuwekea pale ukiwa pale chuoni.
Umetulia tu kidogo unasikia una mtu ka message
Ka message kameingia. Kisha anaongezanga simu. Wajua mzazi wa kiume akikutumia, haongezi kupiga simu akuulize kaa imefika.
Yule ni wa masuala kubwa kubwa kama school fees.
Hayo masuala kubwa kubwa kama school fees Na rent.
na rent. Lakini mkoro madhe ukiongea kidogo.
Lakini madhe pale kale kamia anakuwekea, kisha anakuambia monene, Umeamkaje?
Ile ya umeamkaje?
Kuna kamia nimekurushia pale.
Bana.
Haki Mungu. Yaani hapa tu nazungumza mbele ya dunia.
Wakisikia na wengine wakitutazama pale, Vincent. Mungu awajalie wazazi wangu maisha marefu na wazazi wote ambao wamechukua jukumu la kutulea sisi kama watoto wao. Mungu awajalie ndo ile siku ifike mle matunda ya kazi yenu.
Bana.
Inshallah, Vincent.
Inshallah na itatimia.
Nitatimia.
Alright, bila shaka msikilizaji, hivyo ndivyo hali ilivyo. Na maybe tukimalizia, Equalizer, unaweza ambia mafans nini maybe tukiendelea kukafunga masaa, maanake masaa yetu nikiangalia, muda unaendelea kuyoyoma.
Bana msikilizaji na mtazamaji, wale wametufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, siku zote mi sipendi kupeana ushauri sana, Vincent, lakini leo nitapeana ushauri moja tu, kwamba usimshauri mshauri wako atakachokushauri.
Sawa.
Maanake ukimshauri mshauri wako atakachokushauri, utakuwa umejishauri mwenyewe.
Maneno ya Equalizer hayo, msikilizaji.
Na basi huo hautakuwa ushauri, utakuwa ni ushauri duni.
Utakuwa ni ushauri duni.
Ndo Waswahili wanasema hivyo. Lakini kimaliza, aliye juu mngoje chini, wahenga walisema. Lakini sisi tukasema aliye juu mfuate juu.
Aje sasa.
Nimemaliza. Tupatane pale kwenye mitandao yangu ya kijamii, wananiita Voke Equalizer, pia unaweza niita Kelvin Munguru, ni majina yangu yote. Tupatane tena. Shukrani sana msikilizaji.
Alright, msikilizaji, na hivyo ndivyo mambo ilivyo. Mimi sitawacha na mengi, nitawaambia tu direction is important than speed. Thank you sana kwa wasikilizaji, endeleeni kutufuatilia pale hapo kwenye mitandao ya kijamii na itakuwa ya kufana zaidi in all social media platforms. Ani presenter Vinny, itakuwa ya kufana zaidi. Tupatane kesho in the same place, the same time. Inshallah.